Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. E bwana, mkazi wa kanda ya kaskazini, na maanisha mikoa ya Arusha, Tanga, Manyara na Kilimanjaro, mko tayari? Kismat Advert Media kwa mwaka 2019 inakuletea mashindano ya Miss Northern Zone hapa mkoani Arusha, na shindano hili linawakutanisha walimbwende mbalimbali kutoka mikoa minne, na maanisha mkoa wa Kilimanjaro, Arusha, Manyara na Tanga.
Manyara na Tanga.
Na sasa basi, katika mashindano hayo watakuwepo wachekeshaji wote maarufu Tanzania, akiwemo Pierre Liquid,
Ni hatari fire. Pierre hatari fire. Tanzania saye!
bila kumsahau Charlie wa Arachuga, na maanisha Mr. Beneficial atakuwepo,
Atakuwepo. Yuyo mimi sasa, baba la baba dingila ipambana pambana ya hela yo.
na wasanii mbalimbali wanaochipukia. Sasa unakosaje? Kwa mfano, ni tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2019 ndani ya Elite Center Club karibu na Uhuru Road mkoani Arusha.
Unakosaje kwa mfano?
Ili kupata tiketi yako na kudhamini mashindano haya, wasiliana na ofisi za Kismat Advert Media kwa namba ya 0752624732. Miss Northern Zone 2019. Kwa siku hii ya leo basi ninayo orodha kwa wale wapenzi na mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa Yanga yenye makao yake Jangwani. Leo hii nimeamua kukusogezea orodha ya wachezaji ambao wamemaliza mikataba yao ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa Yanga, ambapo wako wachezaji 17 na wote hao wanangojea kusainisha mkataba mpya, wengine pia wakitarajia kutafuta nafasi nyingine kwenye vilabu vingine. Na nikianza nambari 1 ni Ramadhani Kabwili, yupo nambari 2 Juma Abdul, nambari 3 Haji Mwinyi, 4 ni Pato Ngonyani, 5 ni Gadiel Michael, 6 ni Abdallah Shaibu, 7 ni Saidi Juma Makapu, 8 ni Mateo Anton, 9 ni Mrisho Ngasa, 10 ni Thabani Kamusoko, 11 ni Rafael Daud, 12 ni Pius Buswita, 13 ni Juma Mahadhi, 14 Baruani Kilimali, 15 Ibrahim Ajib, 16 Misi Tambwe na 17 ni Haruna Moshi Boban. Hawa ni wachezaji wa Yanga ambao wamemaliza mikataba yao. Wewe kama shabiki wa Young Africa, unaishauri nini timu yako juu ya wachezaji hao? Yupi aongeze mkataba na yupi ambaye asiongezewe mkataba? Tupia maoni yako hapo chini juu ya hilo. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.